Ya, niliona nirudi kutokana na kwamba kule ile sehemu nilokuwepo kama nchi kama Italy ilikuwa ina maambukizi makubwa sana ya corona na watu wengi walikuwa na kama wanakufa. Kwa hiyo nikaona bora na mimi niondoke huko ili kunusuru maisha yangu, nije niungane na Watanzania wenzangu au nyumbani na familia yangu. Kwa hiyo niliona hiyo ndo njia bora zaidi ya kuwa.
Na Italy ulikaa kwa muda gani pengine?
Nilikaa kwa muda wa mwezi mmoja na nusu ya, lakini na
Na labda pengine ukiwa Italy kule shughuli zako za umodo zilienda vipi, na pengine mafanikio ndani ya hiyo miezi uliokaa ilikuwaje?
mafanikio ni kwamba actually hili janga limeharibu sana mambo yangu kutokana na kwamba nilikuwa nimebook kazi ambazo nilikuwa natakiwa nifanye kama nne ambazo zilikuwa ni kubwa sana za humo humo Italy na pia Ufaransa. Lakini ilibidi wa cancel product nzima, yani ya kufanya hiyo photoshoot na pia production yote ilibidi wa cancel na mimi pia, kwa hiyo ikawa imeharibu kila kitu.
Na labda zile dili ambazo zimekanseliwa pengine ilikuwa zikuingizie kiasi cha shilingi ngapi za Tanzania?
Zilikuwa ziniingizie pesa nyingi sana ambazo siwezi hata nika mention kutokana na kwamba direct haziji kwangu mimi, zinapitia kwa management yangu, lakini ninakuhakikishia kwamba ilikuwa ni pesa nyingi sana. Yeah.
Sawa, labda pengine huko leo hii Tanzania, Watanzania wanaweza wakajiuliza kwa nini umekimbia Corona Italy ukaja nchini kwako, hali ya kuwa tunaangalia kiuchumi pia Tanzania iko chini ukilinganisha na Italy. Kwako wewe pengine hili unalizungumziaje?
Ili janga ni bora uje ukae kwenu wewe na familia yako, kutokana na kwamba hata familia yako inaweza ikawa iko very worried. Imagine mimi sasa hivi ningekuwa niko Italy, familia yangu ingekuwa kuwaje? Ingekuwa wanafikiria nini? Walikuwa wako very very worried. Kwa hiyo niliamua tu nirudi. Even now at least tuko pamoja, unamuona mama yako pale, unamuona dada yako, unamuona, yani you can hear kwamba baba yako mzima, lakini kutokuwa mbali inakuwa ni kitu kimoja kibaya sana. Shughuli zote zimekuwa cancelled kwa sababu even na hapa kuna kazi yani watu hawafanyi kazi kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo shughuli zote zinakuwa zimeharibika for the meantime, lakini kwa hapa sidhani kama kuna vitu ambavyo vinaendelea kama vya modo. Kwa hiyo tunasubiri tu hili janga la corona liishe, alafu then tutaanza upya, tutaendelea na hizo vitu.
Na kuna programu nyingine yoyote ambayo pengine utaanzisha hapa Tanzania hususan katika kupambana na hii COVID-19?
Yeah, nilikuwa na plani kwamba in the future naweza nikafanya kama kitu kama charity, lakini sijajua, ni bado nafanya research katika kitu gani, ni base kwenye kitu gani, kwa sababu kuna njia nyingi, kuna watu wengi ambao wanahitaji msaada, kuna wajane, kuna watoto yatima na pia kuna wazee. Kwa hiyo bado nafanya research which part naweza nikasaidia au nikaianzisha.
Mwingine anaweza akajiuliza nini kilikufanya uende Italy?
Kitu kilichonifanya niende Italy ni kwamba na management kule ambao inakuwa inaniongoza na nafanya nayo kazi. Kwa hiyo walinitumia visa yangu ya work permit, so nikaenda kule. Kwa hiyo it's normal na kampuni kule, sijaenda tu hivi. Na kampuni ambayo inanitafutia kazi, inaniongoza, inanitafutia pa kukaa. Yeah. Ukiwa kama wewe ni mwanamitindo inabidi ufanye research, unataka kuwa mwanamitindo wa aina gani? Kuna wanamitindo wengi. Kuna mwingine unakutana na watu wanakuita upige picha za uchi, wakikuposti kwenye Instagram ukionekana na kikuweka kwamba modo mtu fulani jina, tayari wewe ushakuwa modo na unaenda mtaani unawaambia watu mimi ni modo. Hapana. Modo una system yake na njia zake za kufanya. Kwa hiyo inabidi kwanza uwe na management. Hata hapa unaweza ukafanya hizo njia, lakini ujue mwenyewe ni modo wa aina gani. Ni ukamtafuta photographer akakupiga picha, lakini hizo picha za modo za kwenda modo kabisa kama international ni picha za aina yake. Kuna kitu kinaitwa portfolio na kuna kitu kinaitwa Polaroid. Kwa hiyo katika hiyo Polaroid I don't think kwamba inakuruhusu wewe ufanye vitu vya picha kama za ajabu ajabu, kwa sababu hiyo Polaroid ni sawa na portfolio yako ama CV yako ya kuwa model. Kwa hiyo uigugu au uulizie watu wanafanyaje, uingie kwenye website za how to become a model, utakuta system yenyewe inakuonesha. Sasa hivi tuna kama internet, you can get everything through the internet. Kwa hiyo ukafanya portfolio yako and then Utajua yani we mwenyewe unatakiwa ufanye kitu gani kama CV yako ya kuwa international model. Ukishakijua kama kitu kama hichi hapo, huwezi ukafanya picha za ajabu ajabu kwa sababu unajua mimi natakiwa nifanye kitu gani. Ushaelewa? Alafu and then ukishafanya hicho kitu ndo utaanza kuelewa na kujitambua kwamba actually kumbe modo ni hivi. Sio modo kupiga picha tu kwenye kamera, ikieditiwa picha tayari nishakuwa modo. Kwa hiyo hapo unakuwa unaharibia hata wenzio.